Watu ambao wengi kwa sisi tulioanza mziki nyuma nyuma kidogo, ni mtu ambaye alitusaidia sana. Ukiangalia watu wengi wamepita pia kwenye mikono ya Dully Sykes, King Kiba, Diamond also, na vijana wengi yani kina Mr. Blue, na mimi nakumbuka Shetta na story yangu mimi na Dully. Nakumbuka wakati naimba niko Top Band pale, maana mimi nilikuwa back vocalist pale Top Band, yani TID alikuwa bosi wangu, maana watu wanajua oh, ni bosi wake GSM. TID naye alikuwa bosi wangu. Nimepambana, msinione hivi. Kwa hiyo wakati ule sasa naanza kujitafuta, inabidi nirekodi mwenyewe, nafanyaje? Kwa nikaanza kutembea tembea nini ma studio studio sana. Kumbuka Dully alikuwa ana studio Tabata kule, kwa nikaa naenda pale, unakuta vijana kibao, sema sasa mimi niko mjanja mjanja, najiongeza kidogo, niko kwa pani kwa pani muda wote kwa Dully. Kwa hiyo nakumbuka ikipikwa chai pale, Dully anaweza ananiita njoo, ananiambia sikiliza, zunguka huko kule nyuma nimekuwekea siagi. Kwa hiyo alikuwa ananipendelea, yani alishaona huyu dogo atakuja kuwa star. Kwa hiyo yeye ndo akanitambulisha kwa KGT ambaye ndo alinitengenezea wimbo wa Nainai. Kwa hiyo bahati nzuri ni KGT alikuwa pia producer wa Alikiba, na jina la maana sasa kwa niita Ommy Dimpoz. Dully aka sometimes kuniita Ommy Dimpoz anaona yani wewe Posco Poz njoo. Kwa hiyo hata lile jina Posco Poz ilikuwa ni Dully Sykes. Kwa hiyo maisha ndio hivyo jinsi yalivyo, sometimes tunasaidiana na inabidi tupeane maua pale panapostahili. Sasa leo ni siku ya mdogo wetu Said Said. Na Said Said nilimfahamu kiukweli nimeenda kwenye show kadhaa za Cheka Tu, lakini sikuwahi kuona show ya Said Said. Nimemfahamu wakati tulipoanzisha tuzo za comedy. So siku moja, maana hakuwa nominated kabisa, hakuwepo kwenye any category. Kwa hiyo nikawa naongea na Clay wa Cheka Tu. Tukawa tunaongea kuhusu show itakavyokuwa. Tulikuwa tunapanga baadhi ya vitu, kitu gani kitakuwa hivi, manake wao ni wataalamu zaidi, mimi nimevamia tu, kwa hiyo wao wanajua zaidi. So akaniambia nikamwambia watu watakao perform siku hiyo inabidi pia tuweke na msanii hata mpya, isionekane tu hawa kina Ndaro, kina Steve, lazima tuwape nafasi na watu wengine pia tu balance kidogo pale. Kwa hiyo kwenye kubalance ndo akaja Said Said, akasema huyu nani tena? Nikamwambia bwana huyu dogo mkali huyu. Nikamwambia kweli eh. Basi nakumbuka nikakutana naye mimi binafsi. Nilipokutana naye nikamwambia mdogo wangu tunataka tukupe nafasi uperform. Na hapo hatukujua kwamba bado hatukufikiria anatakiwa perform mbele ya Mheshimiwa Rais. Sababu hata sisi wenyewe hatukujua kama rais atakuja. Kwa hiyo tayari tukasema tutamweka tu kwenye performance. Sasa Saidi alipokuja nikamwambia okay, unaweza kuniperformia labda kitu ambacho unahisi unaweza kufanya kwenye event itakuwa, unajua ni event kubwa, ushaipiga promo na nini. Akasema alipo perform ile show yake alo perform siku ile pale, nikamsikiliza, nikaona kweli huyu ana kitu. Nikamwambia huyu bwana lazima tumpe nafasi aperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Sasa mnajua kiutaratibu lazima pia mfanye mazoezi, na mazoezi kwenye kamati ya maandalizi wakawa wana majina, wengine wanasema bwana hii nafasi huyu bado mdogo apewe mtu fulani, akawa anakuja majina ya wakubwa wake kwenye comedy.
Nikamwambia hapana, mimi kwa sababu nishamsikia, nishajua kwamba huyo lazima ataua. Sasa wao wakawa na wamebishabisha kidogo, mimi nikakomaa na point yangu. Nakumbuka nikakomaa nikamwambia haiwezekani, huyu lazima perform. Kama mimi mwenye mchongo lazima perform. Kwa hiyo siku ya nani ya kuna unajua tulipopata uhakika kwamba mama anakuja sasa, lazima pia ile ni taasisi, lazima mje msikilizwe, kwamba msije tu mkajikuta mnafanya vitu ambavyo pengine mtatoka nje ya utaratibu. Basi walivyomsikiliza na wenyewe wakaridhika. Walivyoridhika, sasa Mungu akikuandikia ndio ile tunasema kwamba ukiandikiwa, yani hakuna barua, inatokea tu hiyo siku. Mimi binafsi ukiniuliza ile siku ya Tanzania Comedy Awards, sikujua kama Saidi angekuja kuwa nyota ya mchezo. Kwa hiyo alijipanga, na kwa sababu tulimtengenezea confidence, akapanda, akaperform vizuri, Mheshimiwa Rais akafurahi, Tanzania nzima ikamjua Saidi, na uzuri wake akakomaa na hiyo hiyo promo yake ya mama, akaweka mpaka mabango Dodoma, wapi, kwa kuendeleza ile promotion. Lakini alipokuja sasa na ili wazo la kusema kwamba nataka kuwa na show yangu, nikajua kabisa kweli kwenye comedy tumetengeneza star mpya, kwa sababu huu ni uthubutu. Umeelewa? Huu ni uthubutu kwa sababu watu wengi wamemjua kwa muda mfupi, lakini ameweza kutumia hiyo opportunity. Watu wote hao walokuja, sponsors waliopatikana, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumsupport, sio tu Saidi. Tumeona hata leo nimeona kuna vipaji vipya vingi sana na industry hii inakuwa. Kwa hiyo tunaomba watu, makampuni, wadau wajitokeze, mzigo usiwe tena labda serikali. Serikali imetusupport kutuletea tu kwanza rais kuwepo pale, ni kama ameipa heshima industry ya comedy. Kwa hiyo tunaomba sana sana, kama mnavyojua huu ndo mchongo wangu, sigombei ubunge, sifanyi chochote, mchongo ndo huu jamani. Kwa hiyo mabibi na mabwana, maana najuaga utasikia anaongea naye utamalize. Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu the man of the night, Said Said.